Wewe unaenda wapi huko?
Kuna mdada nilikuwa namfuata.
Mdada? Mdada gani huyo?
Hata sielewi, ila ninachokikumbuka ni kwamba kuna mdada alishika funguo na ndio nilikuwa namfuata huko.
Na hata hivyo ulikuwepo na ulisikia kwa masikio yako moja ya sharti kwamba hauhitajiki kutoka ndani ya hii nyumba. Na sio kutoka tu, hata kumfuata mtu yoyote yule usiomjua. Haya, wewe unamfuata unamjua?
Ana funguo lakini na ndo tunazozitafuta kwenye hili jengo. Mimi nadhani nilikuwa sahihi.
Acha ujinga na wewe una akili. Hebu twende huko. Tuondoke.
Oya, kaa chini bwana.
Haya, nakusikiza, niambie.
Feti, unajua katika kundi letu sisi lina watu wengi sana, na tukisema watu wote twende tukatafute funguo, mimi na wewe tutakuwa tunapoteza tu muda. Kwa hiyo inabidi sisi tukae hapa tuwe tunaombea katika imani. Unajua ile jengo nikilitazama lina ushirikina ndani yake inaonekana, kwa sababu kila mchezo tulikuwa tunacheza, basi kuna mchezo mwingine unaingia kati yake. Kila mchezo tunaocheza kuna mchezo mwingine unaongezeka, na huo mchezo ukichezeka hatuelewi unachezekaje. Sasa inabidi tuwe tunaombea. Au mwenzangu huamini katika imani?
Ninaamini. Lakini hapa hatujaja kwa ajili ya kuamini au kutokuamini. Unaelewa fika hapa tumekuja kwa ajili ya shindano tu. Na sharti la kwanza la shindano inabidi tupate funguo. Unachotakiwa kufikiria ni njia gani tukae tufanye ili tuweze kupata funguo. Unaanza kwanza vitu vya kijinga eti tukae tuanze kuombewa sijui kwa imani sijui wafanyaje. Hivyo umefikiria kwamba utakaoshindwa kupeleka funguo ni adhabu gani unaweza ukapewa?
Maskini, maskini, maskini. Okay, sawa sawa. Kama mambo ya imani umeyakataa, tuachane nayo. Unajua bwana Feti, tukiwa pale chuoni, kila nilipokuwa nakutazama, basi ulikuwa unanichanganya sana. Ulinifanya mpaka nilikuwa nachanganyikiwa nikitazama sura yako, macho yako, kamdomo kako, mrefu fulani mfupi, mweusi. Da. Kiukweli ulinifanya nitafute muda labda siku moja nije nikwambie maneno haya, ila nilikosa. Kwa hiyo nikwambie tu leo nakupenda.
Yupo na akili kweli? Unaelewa fika tupo kwenye mashindano, alafu unaanza kuleta vitu vyako vya kijinga. Alafu pia kitu kingine, mimi na tujajuana hapa, tunajuana toka tukiwa chuo. Ulishinda vipi kuniambia unanipenda tukiwa chuo? Alafu unakuja kuniambia unanipenda tukiwa huko. Kipindi tupo chuo ulikuwa unabebika na bebi wako. Umeona bebi wako umemwacha huko, alafu mimi unanikuta huko unaanza kufanya tena nakupenda sana, nakupenda sana.
Yemwe, yemwe. Ndio maana sasa nilifikiria sana. Mmechaguana sampo mbili, wa kike na wa kiume. Kumbe ndio hichi mlipanga moja mkifanya. Yaani mmesahau kwamba tumefuata nini kwenye huu mjengo. Nyie mnakaa kaa tu hovyo hovyo, mnaanza mnatongozana. Yaani hapo hata kajamaa kafupi kana matatizo ka. Vipo unawapata?
Hawa ndo wazee wa kubaruza. Wakati watafute funguo eti wenyewe wanataka kubaruza. Wenzetu tunaufungua maisha hata tukikosa funguo.
Hapo hapo ndo naamini bora mimi niwe kuchagua wewe Taila mwenzangu na mimi Taila, kwa sababu umeona siwezi nikabaki na watu kama hawa hapa, umeona kama hivi. Wameanza kutafuta funguo, wanaanza kutongozana. Kuna kuipata milioni 20 kweli hapa? Wewe, tupisheni sisi tupite, tuna hasira na hii. Tok tok.
Ona sasa. Hivi unafikiria wale watatu vipi sisi? Unachongekaa unasema tupite hapo twende tukaangalie funguo, unakalisha unaanza kuleta mambo ya mahusiano.
Yaani mimi ni haijalishi, hapa ndani nitatoka na milioni 20 pamoja na pisi nikatambe chuo.
Ni namba 9 hii. Na mbona hakuna mlango? Au macho yangu ndo hayaoni vizuri? Church boy bwana, utakuja kunitoa roho. Mambo gani hayo kuanza kushtuana? Si ungeniita hata jina.
Mwenzako yuko wapi?
Unamuulizia yule mtu mweusi? Tuligawana vyumba. Yeye alienda vyumba vya upande ule, mimi nikaja vyumba vya upande huu. Na wakati nakuja huku nilikutana na Natalia. Akaniambia kuwa mmempa jukumu la kutafuta chumba namba 9. Kona yeye alienda vyumba vya upande wa juu, mimi ndo nikawa nimeshuka vyumba vya huku chini. Lakini nashangaa namba 9 yenyewe tuliambiwa tuitafute ndio hii hapa. Ila cha kushangaza ni kwamba hamna mlango.
Hii inashangaza kweli. Inawezekanaje? Maana tuliambiwa tutafute funguo kwa ajili ya chumba namba 9. Inakuwaje kinakuwa hakina mlango? Na funguo nimezipata.
Umepata funguo?
Sio mbaya, kwa sababu jukumu letu lilikuwa ni kutafuta chumba namba 9 na kuzipata funguo, vyote tumevitimiza. Haijalishi kina mlango au hakina, inatupasa tuingie.
Lakini walisema kitakuwa na mlango. Hizi funguo zitakuwa za nini?
Na walisema chumba ni namba 9. Mlango wa nini? Unaweza ukatangulia kuingia.
Church boy, mwache hizo bwana. Wewe ndo mwanaume. Wewe hapo ndo inabidi utangulie afu mimi nitakufuata.
Ukitazama kwenye maandiko ya Biblia yanasema mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. The way unajipa ujasiri taratibu ndo vile utakuwa na ujasiri moja kwa moja. Haina shida. Na tukaingia. Kwenye maelezo ambayo tulipewa ni kwamba jukumu la kwanza lilikuwa ni kutafuta funguo, pia chumba namba 9. Lakini kwenye chumba namba 9 kutapatikana sanduku dogo, na imani yangu ya dhati inanituma kabisa kwamba sanduku lenyewe ni hili hapa. Hivyo maelezo yanasema ndani ya hilo sanduku kuna maelezo maalum. Hivyo ni jukumu letu sasa kufungua hili sanduku kabla muda haujaisha, maana muda umeshatutupa mkono sana. Binti, fungua.
Hapana Church boy, kwa kweli. Wewe ndo mwanaume. Wewe ndo unapaswa kufungua hili sanduku.
Mbona kila kitu mwanaume? Eh?
Vivyo hivyo hata Mungu alivyoanza uumbaji wake alianzia kwa mwanaume ndo akafuata mwanamke. Ndio maana nakwambia Church boy, wewe ni mwanaume, inabidi wewe ndo ufungue hili sanduku.
Lakini Mungu huyo huyo alimfanyia mwanaume msaidizi. Hivyo huoni kama wewe hapa ni msaidizi?
Church boy, siwezi kwa kweli. Fungua tu mwenyewe.
Kwa makini sasa. Onyesha ushirikiano hata wa macho.
Naweza nikafungua eh?
Fungua.
1, 2, 3.
Kaka Bantu, sasa ulalaji gani huo mpaka unashtuka kiasi hicho? Umesahau kama baba alikwambia wewe ndio utaongoza neno siku ya leo na umelala mpaka muda huu. Umeandaa kweli neno au ndio unanitegemea mimi tena?
Ondoa shaka mdogo wangu. Katika vitabu vya maandiko vimeandikwa, mimi ndiye mzabibu na Baba yangu ndiye mkulima. Kwa kuwa Baba aliweza kulifanya neno ndani yangu, hivyo ondoa shaka kabisa. Bwana anaijua leo, Bwana alijua jana, Bwana ataijua kesho. Hivyo nitanena yale ambayo yanatoka katika kinywa changu, ambayo yanatoka kwa Bwana. Hivyo ondoa shaka kabisa, watakula chakula cha uzima cha kushiba. Hata hivyo unaniona nililala hapa, nilikuwa nikikesha kwa ajili yao, nikikesha kwa ajili ya kuangalia ni namna gani watafikishiwa chakula cha uzima, kwa sababu siku za mwisho Bwana amesema ataleta njaa ya neno la Bwana. Hivyo tunafanya hivi ili kwa sababu washibe leo, ili hata njaa ikitokea siku moja, chakula kitakuwa kilikuwa ndani yao.
Sawa kakangu, mimi nakufahamu vizuri sana, lakini nakuomba kitu kimoja. Hakikisha neno utakalofundisha leo litawafanya watu wazidi kudumu katika ibada na wamjue Mungu.
Asante sana mdogo wangu, nikutakie Jumapili njema yenye baraka na mkono wa Bwana.
Nashukuru sana kakaangu. Lakini vipi kuhusu Jumapili yenye baraka tele kwenye familia yetu? Umeota ndoto gani dhidi ya familia?
Nikiyatafakari makubwa ya Bwana, naona ushujaa wake, lakini nimeota ndoto ambayo imenitia wasiwasi sana, hivyo sijajua imemaanisha nini. Hivi ndoto huwa ni nini?
Kaka, ndoto ni baina ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana kwa macho. Hivyo basi, usipende kuipuuzia ndoto hata siku moja.
Okay, sawa.
Sawa kaka, acha mimi niwahi kanisani kwa ajili ya mafunzo ya awali ya watoto. Utanikuta.
Okay, Mungu akubariki sana. Lakini usisahau kunichukulia tenzi ya rohoni, pia ile netibuku yangu na peni. Kwa viwango vingine nataka ni kuabudu wewe, chini ya mbawa zako nilaze kichwa changu. Kwa viwango vingine.
Bantu?
Yo, haleluya. Hivi tulionana katika semina gani? Maana kanisani kwetu sijawahi kukuona. Hivyo tulionana labda au nahisi ni Kasipeta.
Hapana, hatufahamiani kutoka kanisani. Na usiku wa kuamkia leo nilikuota kwenye ndoto na ulijitambulisha kwa hilo hilo jina, ulisema unaitwa Bantu kama sikosei, Bantu Yohana, Bantu Joseph.
Haleluya, haleluya. Kuna kitu kikubwa naendelea kukigundua, kuna kitu kikubwa naendelea kukitafakari zaidi. Pia usiku wa kuamkia leo, Jumapili njema iliyokubalika machoni pa Bwana, mimi mwenyewe nimeweza kupata maono usiku. Maono yenyewe hayakuwa mazuri sana. Mimi naona kuna kitu nimejifunza sana, kwamba ndoto sio yale mambo ambayo tunayafanya au shughuli zetu ambazo tunazifanya kila siku, lakini nimejifunza kuwa ndoto ni baina ya mambo yatarajiwayo. Huenda unaweza ukawa hujawahi kuyaona, huenda unaweza ukawa umewahi kuyaona, lakini ni bayana tu ya mambo yatarajiwayo. Kwa kuwa Mungu ameweza kuweka ufunuo kwenye akili zetu na tumeota kitu ambacho kimetukutanisha, tumeota kitu ambacho kinatarajiwa, basi Mungu yeye ameona hili ni gumu, basi kupitia hili ngoja nilifanye kama maono, hili watakavyoliona hili ono wapate kuliepuka. Haya magumu ambayo huwa yanakuwa kwa nyakati tofauti tofauti, Mwenyezi Mungu huwa anataka kujionyesha kwamba yeye ni Mungu mmoja. Hivyo mimi naona kama imetokea hili jambo leo au litatokea kesho, naomba vijana washauri ndugu, jamaa na marafiki kwamba tuache tamaa ya fedha. Hebu tujaribu kukubaliana na riziki zetu ambazo tunazipata kila siku. Kama unapata shilingi 1,000, unapata shilingi 2,000, unapata 10,000, unapata milioni 10, hiyo yote imewekwa kwenye misingi na uimara wa Yesu Kristo. Ninachokiomba zaidi, tukumbuke kumrudia Mwenyezi Mungu. Lakini kama Mungu ameamua kuyafunua haya mambo leo hapa, naona itakuwa ni muda mzuri wa wewe sasa kuja kanisani kwetu. Kanisa letu linaitwa Ukombozi na Uzima, linapatikana hapa chini Mapelele. Kwa hiyo labda nikwambie tu, baba yangu mimi ni mchungaji wa kanisa hilo, lakini pia waumini ni wakarimu sana. Nadhani ukitutembelea siku ya leo itakuwa ni njema zaidi. Bwana atakwenda kuonekana kwenye maisha yako.
Kwa kweli. Asante sana Bantu. Ila kwa siku ya leo sikujipanga kwenda kanisani, maana na kipindi changu muhimu sana ninachokipenda. Hivi unavyoniona hapa, nipo naelekea chuo.
By the name of Jesus, Holy Spirit be with you.
Amen.
Lakini kikubwa zaidi ni kwamba sisi Bwana, kanisa letu kama nilivyokuambia, unakaribishwa sana. Kama sio leo, basi siku moja unaweza ukaja, utajisikia amani, utajisikia ukombozi, utajisikia kushushwa mizigo ambayo shetani alikuwa amekubebesha.
Amen.
Natumai unaitwa Adela.
Ndiyo.
Mungu akubariki sana.
Amen.
Mimi nikutakie masomo mema. Mungu aende akajifunue kwenye masomo yako, ukawe ni namba moja.
Amen.
Barikiwe sana.
Nawe pia nikutakie ibada njema.
Ubarikiwe sana mtumishi.